Sababu hapa ndio tunahudumiwa.
Tumesikia wameiba mpaka duka za kijumla.
Ndio nimeshuhudia pia maduka za jumla, for example Eastmart wameingia, na hiyo ni sio kazi mzuri. Hiyo sio hiyo ndio kama hiyo ndio hatufahamu vyema kama hiyo ndio maandamano ilikuwa inatakikana na baba. Kama ni maandamano ya amani, sheria iko, lakini ikifikia hapo hatuhitaji kabisa kabisa kabisa. Maofisi ambayo inahudumia wananchi, ambayo ndio inahudumia wananchi, for example kama hapa tuko, imechomwa zote. Mahali ambayo inapeana vitambulisho imeharibiwa, na sasa wenye watateseka ni wananchi wenyewe wenye wamechoma. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu naomba viongozi wajitokeze, wazee, elders, wale wanaitwa elders, waelimishe watu area hii, kwa sababu mambo ya maandamano ikiitishwa kwa amani.